E bwana, karibu sana kwenye Sports Update. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na pointi ya msingi, kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu pale ambapo tunapokuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mnene sana kipindi hiki kinaletwa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa kikubwa pale Msimbazi, Simba Sports Club, wadau wa soka, mashabiki wa timu hiyo wanauliza tatizo liko wapi? Ndilo swali ambalo linazunguka katika vichwa vya mashabiki wa timu hiyo kutokana na kukumbana na kipigo cha 4 msimu huu ndani ya mechi 12 za mashindano. Juzi ilikuwa ni siku ya Jumapili bwana, ilikuwa ni siku mbaya sana kwa wanasimba kufuatia kufumuliwa bao 2-0 na Azam FC, ikiwa ni siku chache tangu ipoteze mechi mbili mfululizo za makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tofauti na msimu uliopita ambapo ndani ya Simba mechi 12 za kwanza Simba ilipoteza mechi mbili tu. Moja ilikuwa ya Ngao Jamii na nyingine ilikuwa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Yanga, ambapo bao 1-0 Simba alifungwa na kushinda mechi 8 dhidi ya Coastal Union, ambapo alishinda ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tabora United ambayo sasa ni TRA United bao 3-0. Dhidi ya Fountain Gate Simba alipata ushindi wa goli 4-0. Dhidi ya Al Ahli Tripoli Simba walipata ushindi wa goli 3-1. Dhidi ya Azam FC msimu uliopita Simba walipata ushindi wa goli 2-0. Dhidi ya Dodoma Jiji Simba walipata ushindi wa goli 1-0. Tanzania Prisons walichabangwa na Simba goli 1-0, na dhidi ya Namungo Simba walipata ushindi wa goli 3-0. Kipindi hicho sare zilikuwa mbili katika mechi ya kwanza dhidi ya Al Ahli Tripoli ambapo ilikuwa ni sare ya bila kufungana, yani suluhu ya bila bila, na nyingine dhidi ya Coastal Union ambapo ilikuwa bao 2-2. Ilikuwa ni mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimu huu hali inaonekana kuwa tofauti, wameshuka kwa asilimia 16.7. Sasa unaweza kuniuliza kivipi? Msimu uliopita ndani ya mechi 12 za kwanza katika mashindano yote Simba ilikuwa na ushindi wa asilimia 66.7 na msimu huu ni sawa na asilimia 50. Sasa ndani ya kipindi hicho kifupi tayari timu hiyo imefanya mabadiliko matatu ya benchi la ufundi. Awali ilianza msimu ikiwa chini ya kocha Fadlu Davids, ulikuwa ni msimu wa pili kwake, lakini kwa makubaliano ya pande zote mbili waliachana na miamba hiyo baada ya mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya awali dhidi ya Gaborone United ambapo Simba ilishinda kwa bao 1-0 kule ugenini Botswana. Timu hiyo ikawa chini ya kocha Selemani Matola katika mechi moja ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Fountain Gate na kushinda kwa bao 3-0. Ndipo viongozi wakafanya mpango wa kuongeza nguvu katika benchi hilo kwa kumuomba aliyekuwa kocha Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco kwa ajili ya mechi ya marudiano dhidi ya Gaborone United. Sare ya bao 1-1 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ilitosha kwa Simba kutinga hatua ya raundi ya pili ya kuwania nafasi ya kutinga makundi ya michuano ya kimataifa, na viongozi wa wekundu hao wa Msimbazi baada ya siku chache wakamalizana na Dimitar Pantev aliyekuwa kocha wa Gaborone United ya pale nchini Botswana. Ndani ya siku 61 kocha huyo aliyetambulishwa kama meneja aliongoza timu hiyo kutinga hatua ya makundi kufuatia ushindi wa 3-0 dhidi ya Nsingizini Hotspurs ya pale nchini Eswatini. Pantev akapata ushindi wa kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya JKT Tanzania kwa bao 2-1 kabla ya kupoteza mechi mbili mfululizo za makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ya kwanza ikiwa nyumbani dhidi ya Petro Atletico Luanda kwa bao 1-0 na nyingine ikawa Bamako pale nchini Mali dhidi ya Stade Malien, Simba akapoteza kwa bao 2-1. Vipigo hivyo viliwafanya mabosi wa Simba kukaa chini na kocha huyo raia wa Bulgaria na kusitisha mkataba wake, kisha ikatangaza kikosi hicho kitakuwa chini ya Selemani Matola ambaye naye ameonja kipigo chake cha kwanza dhidi ya Azam FC matajiri wa Chamazi. Ndani ya mechi 12 za msimu huu Simba imefunga jumla mabao 17 katika mashindano yote, pungufu ya matatu ya msimu uliopita ambapo walifunga mabao 20. Kikosi hicho kimeruhusu mabao 4 zaidi kwa matatu na idadi ambayo iliruhusu msimu uliopita katika mechi hizo. Sasa pale Simba Sports Club inachoonekana tatizo limeanzia hapa. Licha ya kuondokewa na baadhi ya wachezaji kama Fabrice Luamba Ngoma, Leonel Ateba, Shemalon Fondo na Mohamed Hussein Tshabalala na wengine ambao wameondoka ndani ya kikosi hicho, lakini wachezaji waliosalia ambao msimu uliopita waliibeba timu hiyo wameonekana kuiangusha Simba msimu huu. Jean Charles Ahoua, Steven Mukwala na Elie Mpanzu waliofunika msimu uliopita wakionekana kupungua makali yao, lakini hata kukosekana kwa kipa Musa Kamara na Abdulrazak Hamza waliokuwa majeruhi ni anguko jingine kwa Simba Sports Club.
Kuondoka kwa kocha Fadlu Davids kisha kuletwa Pantev aliyedumu kwa siku 61 ni janga jingine pia pale Simba. Linaonekana kuwavuruga wachezaji ambao kwa sasa wanasubiri kocha mpya. Fadlu alionekana kuanza kuijenga timu hiyo, wakiwemo wachezaji ambao waliwasajili kabla ya kuondoka na kuja Pantev aliyekuwa akitengeneza kikosi kipya, baadhi ya wachezaji wakikosa nafasi tofauti na zamani, huku kikosi cha kwanza kikiwa kijapatikana akaondolewa kikosini hapo. Pia inasemekana kuna sintofahamu inayodaiwa kuwepo upande wa viongozi na kukosekana kwa mtaalamu wa kusoma wapinzani kupitia video, yani video analyst, ni kitu ambacho kinadaiwa kuivuruga Simba Sports Club licha ya mzigo wa lawama kuangushiwa makocha tu. Wachezaji hawajitumi na kuwa na utulivu, kitu kinachodaiwa inachangiwa na kukosa wa kuhamasisha na kuwajenga kisaikolojia ili kuibeba timu hiyo uwanjani. Sasa kwa kipindi hiki nini kifanyike? Katika kipindi hiki ambacho Simba ipo kwenye mchakato wa kusaka kocha mpya, jambo la kwanza ambalo inapaswa kupewa uzito ni kurejesha utulivu ndani ya kikosi. Mabadiliko ya benchi la ufundi yanaweza kuwa yanachangia kwa namna moja ama nyingine, hasa kwenye upande wa saikolojia kwa baadhi ya wachezaji, jambo ambalo linaweza kuathiri utendaji wao uwanjani. Mazungumzo ya mara kwa mara na uongozi, kuondoa presha zisizo na lazima na kujenga morali ndilo daraja ambalo linaifanya timu hiyo imarike hata kabla ya mwalimu mpya kutua. Cha pili, Simba inapaswa kufanya tathmini ya kiufundi, yani technical audit, ili kubaini maeneo yaliyoteleza. Ni muhimu kuelewa wachezaji gani wanaendana na mfumo unaotakiwa, yupi anahitaji msaada zaidi na ni sehemu gani ya uwanja imekuwa ikisababisha udhaifu. Sasa kwa tathmini ya aina hii inamsaidia kocha mpya anapoingia, kwani badala ya kuanza upya anapata ramani ya kile ambacho kinahitajika kufanyiwa maboresho ndani ya kikosi hicho. Mwisho, Simba inapaswa kuweka mkakati wenye mwelekeo wa muda mrefu. Badala ya kukimbiza matokeo haraka, kocha mpya anahitaji muda, mazingira sahihi na mpango endelevu. Maboresho ya sasa yakifanyika kwa utulivu, basi ujio wa kocha mpya unaweza kuwa na mwanzo wa mabadiliko makubwa tofauti na sasa. Ni baadhi tu ya dondoo nimekupatia hapo, lakini wewe pia una maoni yako ambayo pia unaweza kuachia hapo chini ukaniambia tatizo pale Simba unaliona wapi kwa wekundu wa Msimbazi, nini kifanyike zaidi ili Simba iweze kurejea katika makali yake na hata zaidi. Basi maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana katika saluni zetu uweze kupata huduma bora kabisa siku hii ya leo. Tuko wazi tayari kuanzia saa 2 kamili za asubuhi kila siku za wiki mpaka 4 kamili za usiku, ndio muda wetu ambao tuko open. Fanya hivi, tembelea katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Tunapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi. Tunapatikana pia pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia tuko pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni tunapatikana pale Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Pia tunapatikana pale Kigamboni Mikwambe mali asili, ambapo pale pana saluni yetu kubwa kabisa, utajipatia huduma mbalimbali kwa wakaka, wadada, na ndio maana tunasema unisex, huduma nyingi zinapatikana. Tuna tawi jipya tumelifungua pale Tuangoma kwa Sako. Wakazi wa Tuangoma karibuni sana kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora, na wale wa karibu kabisa na maeneo hayo ya Tuangoma, tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita kwa ajili ya kuweza kujionea picha na huduma mbalimbali kwa wateja wetu. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.